Fahadhihi al-usus allati qama alayha manhaj as-salaf. Ala al-awwal al-inayatu bil-aqida, والثاني الحرص على اتباع السنة علما وعملا، والثالث التحذير من البدع، والرابع التمسك بما كان عليه الصحابة رضوان الله تعالى عليهم في جميع أبواب الدين. Hizi ni nguzo ambazo manhaji salafia imesimamia yako. Ndugu yangu Muislamu, jifunze na kujua nguzo za manhaji salaf, mwenendo wako wa kuwafata wema waliotangulia minasahabati wattabi'ina ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Nguzo ya kwanza kabisa anasema kwamba ni al-inayatu bil aqida, ni mtu kuwa na inaya, kuwa napatia umuhimu jambo la aqida, kujua imani yako, kujua al-iman biadhabi al-qabr, kumjua Allah azza wa jalla bil adilla, kumjua Nabii alayhi salatu wasalam bil adilla, kadhalika kujua dini ya Uislamu bi al adilla. Na jambo la pili, alhirsu ala ittibai sunnati ilman wa amala, kuwa na pupa, kupupia, kuwa na pupa ya kufuata sunna na kutekeleza sunna ilman wa amala, kukuwa na pupa kwa hilo kielimu. Unataka ujifunze dini yako, kujua sunna, kujua Qur'an na sunna, bima kana alayhi sahaba ridwanullahi alayhim, na kujua yale ambao walikuweko maswahaba kielimu na kimatendo, bila kuwa na tafallutat, bila kukosea huku wala huku. Lazima unafanya yale ambayo inajengeka kwa ilmu yenye manufaa, kadhalika unatekeleza yale ambayo ni kufaidia fi dunyaka wa ukhraka. Naam. Wathalith, na jambo la tatu miongoni mwa hizo nguzo ambazo salafia inasimamia hako, ili kusije yule ambaye atakuja kutaja misingi ambayo haieleweki, ambayo ni ya madai tu. Ya tatu akasema at-tahdhir min al-bid'a, ni kutahadharisha bid'a, kuwa mbali na bid'a na kuweka watu, kuweka Waislamu mbali na bid'a, kwa sababu Nabii alayhi salatu wasalam akasema katika hadithi ya Irbad bin Sariya radhiyallahu anhu wa arda, akasema Nabii alayhi salatu wasalam, wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Na mambo ya shari ni yenye kuzua, na kila kenye kuzuka ni bid'a, na bid'a yote ni upotevu, na upotevu unapelekea watu motoni. Na'udhu billahi min albid'i wadhalalat, tunajikinga kwa Allah azza wa jalla na bid'a na mapotevu yote. Na jambo la nne kabisa miongoni mwa yale misingi mikubwa mikubwa ambazo yani salafia inasimamia yako ni kwamba atamassuku bima kana alayhi sahaba, kushikamana kabisa kwa yale ambayo walikuweko maswahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fi jamii abwabi din, katika milango zote za dini bila kuwakhalifu kwa lolote. Maswahaba hakukuwa watu wenye kujiunga na wazushi. Maswahaba hakukuwa watu wenye kuridhia bid'a na dalala. Sasa ni lazima kuangalia yale milango ambayo ni ya dini ambayo maswahaba walikuwa wanakhalifu wako wale ambao wanaenda kinyume na hayo misingi, alafu ndo utajua manhaj salafi ni ipi na misiku, kwa sababu inaendelea kwa hizi misingi, na yule ambaye anakhalifu misingi kama hizi zilizotajwa, yule sio salafi, atakuwa anajidai yale ambayo sio sahihi, na madai haimfaidii yule mwenye nayo isipokuwa kama ataleta burhanul mubin, akaleta dalili ilikuwa ya wazi. Wallahu almusta'an wa ilayhi tuqlan, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil kabir, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil kabir.